Maandalizi ya mchezo. Hassan Bumbuli, habari yako?
Safi, mambo.
Safi. Tuelezee maandalizi ya safari kutoka Dar es Salaam mpaka sasa mmefika hapa KIA, mnaelekea Arusha.
Maandalizi yamekwenda vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetua salama hapa Kilimanjaro na sasa tunaelekea kwenye gari kwa ajili ya kwenda Arusha tayari kwa maandalizi ya mwisho ya mchezo wetu.
Mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnarudi Dar es Salaam na kile kikombe cha FA mbele ya Coastal Union ambao pia wanatamani kuondoka nacho?
Wataendelea kutamani tu, sisi tumejipanga vizuri.
Wanasema kwamba mara zote Yanga alikuwa anaingia kama underdog mbele ya Coastal Union. Nyie hili mnalikubali?
Wewe unalikubali hilo?
Wao ndo wamesema Coastal.
Na wewe ukawaamini?
Na wewe nakuuliza, nyie hili mnalichukuliaje?
Yaani sidhani kama wanaweza wakasema hivyo Coastal Union kwa sababu kwanza wao wanajua ukweli. Yeah.
Vipi?
Tumecheza mechi 15. Wamepata sare mechi 4, wameshinda moja. Kwa mechi 10 zote tumewafunga.
Vipi hali Vipi kwa upande wa hali ya hewa ya Arusha, mnatoka Dar es Salaam, hali ya hewa ni tofauti. Vipi kwa upande wa wachezaji, hii haita affect?
Sasa hivi ni kipindi cha baridi. Kwa hiyo hali ya hewa haitofautiani sana. Tumeambiwa ni joto wakati tunatua hapa ambayo si tofauti sana Arusha. Ni joto 23 mpaka 22. Na Dar es Salaam tumetoka ni joto 25 mpaka 24. Kwa hiyo nyuzi joto moja au mbili haziwezi kuleta difference sana kwa wachezaji.
Baada ya mchezo wa mwisho dhidi ya Mtibwa, wachezaji gani ambao labda mwalimu amesema watakosekana kwenye mchezo wa fainali?
Nataka nikuuzie silaha, nikuuzie nani ramani ya vita. Wachezaji wote wako vizuri, wote tumeshukana wako sawa sawa. Kwa hiyo mwalimu tu atafanya kazi yake kupanga nane na nane, basi naye atacheza kwenye mchezo wa Jumamosi.
Bumbuli, tumesikia kwamba Mayele amesaini Kaizer Chiefs. Hebu tuweke wazi katika hili.
Kesho kutwa tutaongea.